Bebi, bebi jamani, mme wangu ndo nini sasa kuondoka hata tujagana au sasa zamu yangu? Siruhusiwi hata kukuaga jamani, nisubiri bwana nikusindikize mme wangu. Habari za asubuhi wifi. Nimeamka tu salama wifi. Mbona umekasirika wifi? Kuna shida? Amna, nimetoka tu kukasirika hapa baada ya kumuona huyo mke mwenzio ananifanyia matashtiti mwenzangu. Kanikuta nimekaa hapa na vinguo vyake hivyo vikaptula vyake anajifanyisha mume wangu si nini nini, yani aka katoto ke wifi, hilo ndo linalokasirisha. Utauweza kweli ukiwenza? Mi mwenyewe tu nishaanza kuzoea, naona mambo ya kawaida hayo, hizo mbwembwe tu. Du, kweli una moyo. Yaani kakaangu kapata mke, sema tu ndo hivyo. Wifi kama wifi. Niambie damu ajabu. Hujaonekana kuna muda mrefu. Majirani amuachi jamani, bado tu shakunaku mnao. Ndo nishakuja ehe. Jipya la mtaa. Tuache nini sasa? Akati mtaa huu ndo mtaa wetu. Sisi ndo wenye mtaa. Niambie. Naona upo na mawifi zako, wifi mkubwa na wifi mdogo. Patamu hapo. Kakako kiboko. Kweli ng'ombe hazeeki maini. Ndio, ulitaka kakangu asioe? Kakangu rijali. Si unaona? Kaopoa kitoto kidogodogo. Kwani shida iko wapi? Na kweli mwenzangu, katoto ni kamoto kale. Katoto kana mbwembwe. Kanajua kutuzalilisha shoga yetu jamani. Yaani huwezi amini, kamepita hapa saizi na mume wake. Kamemshika mkono. Wala hata kaogopi. Yaani kale katoto. Ndio maana ule mzee amedata bwana. Umbea huu mwenzangu utaniua. Nimemwacha nisogee karibu. Maana majirani mtaa macho juu juu kama nini. Ehe, niambie damu ajabu, ulivyokuwa unagombana hivyo wewe na Mwajuma. Si umefurahi sana alivyoongezwa mke wa pili wewe? Maana nakujua. Dawa ya mwanamke jeuri. Malizia. Kiukweli nimefurahi sana, sema tu na mnafiki huko ndani. Najifanya namuonea huruma, lakini Mwajuma alikuwa jeuri bwana. Mwache kakangu aoe. Yaani ndugu tukifika hapa anatuangalia kama sijui nini. Lakini sasa hivi amekuwa na adabu. Anavyoniita wifi, yani sauti nyua wewe. Yaani Mwajuma kajua kunyooka na bado na kanyoka kweli shoga yangu. Yaani sasa hivi ukimwona Mwajuma, mbona kachunda, kakonda kitu gani? Unaweza kudhania ndo Mwajuma huyu? Alivyokuwa anatutambia mtaani, oh, mume wangu hiki, mume wangu kile, mume wangu hawezi kuniacha. Mimi nikiolewa mke wa pili naondoka. Kiko wapi? Kiko wapi? Ni shoga yake ndio, lakini namwangalia tu. Nipe kwanza umbea. Vipi alivyoingia ubi mdogo? Hakuchanganyikiwa kweli? We, asichanganyikiwe hiyo vipi? Yaani alichanganyikiwa. Usimuone tu anajikaza sasa hivi. Afya ndio imeanza kurudirudi. Na aka katoto kalivyo kiboko sasa. Kanamkomesha mapenzi ya hadharani dada. Yaani kanajifanya kama mteka mume. Yaani Mwajuma kachanganyikiwa ifi yako huyo mundani. We, nilitaka nishangae. Na mimi tena nilivyoingia kwa mbwembwe. Najifanya namuonea huruma, nipo upande wake lakini Mwajuma mwenzangu ana roho mbaya. Unakumbuka kipindi kile mimi naishi hapa sina mbele la nyumba alikuwa ananinyanyasa. Sasa hivi zamu yake. Sio kwamba aka binti nakapenda sana. Ila Mwajuma naye sasa hivi zamu yake. Alijua kuninyanyasa. Kipindi kile nina magumu yangu nakaa hapa. Acha yamkute, mimi namwangalia tu. Mwenzangu, wifi yako huyo anakuja. Kabinti special. Habari za asubuhi anti.
Salama tu anti. Salama. Umependeza. Umetoka wapi? Umetoka kumsindikiza mumeo? Mbona mtaa una uswahili sana? Ndiyo, nimetoka kumsindikiza mume wangu, kwani una shida na hilo? Ndo uache umbea sasa. Ona lilivyokushuka. Katoto kadogo anakutoa ni shai. Achaga show mwanamke. Hebu nipishe, nataka nende zangu dukani.